Naam, karibu tena mtazamaji katika sehemu nyingine ya Morning Trumpet, na nikushukuru sana kwa kuendelea kubaki nasi. Nilikudokeza mapema kidogo, tutaangazia masuala ya kiuchumi na hasa uchumi wa soko tunapoadhimisha miaka 20 ya Tanzania Private Sector Foundation, sekta binafsi nchini Tanzania. Hapa studio tumemwalika mkurugenzi mtendaji wa TPSF, Tanzania Private Sector Foundation, Simbeye Godfrey, karibu sana.
Asante.
Na tunaye pia Dr. Bravious Kahyoza ambaye atatupitisha kidogo katika jicho la kiuchumi, manake ni mtaalamu wa masuala ya uchumi. Karibuni sana.
Asante.
Mimi ni Faraja Sendegea ninayekualika katika Morning Trumpet sehemu hii ya mada yetu ya siku. Miaka 20 ya TPSF inakuja katika kipindi ambacho mjadala mkubwa wa dunia ni soko, ni uchumi wa soko, sio Simbeye?
Yeah.
Karibu sana.
Asante.
Hebu iseme kidogo kwanza TPSF, ili kusudi kidogo watazamaji wetu twende pamoja tutakapoibua mambo mengi ambayo yamejitokeza yanaigusa sekta binafsi.
Nashukuru. TPSF au kwa Kiswahili tutumie, kwa sababu tunatumia Kiswahili, tuite tu kwamba ni taasisi ya sekta binafsi Tanzania. Ni taasisi ambayo ni tunaita sisi ni taasisi mwamvuli kwa sababu inabeba vyama vyote vya wafanyabiashara ambavyo viko Tanzania. Taasisi yenyewe ilianzishwa mwaka 1998. Tarehe 4 Novemba ndipo ilipoandikishwa, na watu wengi hawajui kwamba hicho ilianzishwa kwa msukumo wa serikali wenyewe. Na kwa nini serikali ilitaka kuwa na chombo kimoja cha kuleta sauti ya wafanyabiashara? Ilikuwa ni kwamba wakati ule walishaanza, sekta binafsi ilianza kumwambia Mheshimiwa Rais Mkapa kwamba tunataka kuwa na jukwaa la majadiliano. Sasa Rais Mkapa anasikia akauliza, kwa hiyo tunajadiliana na nani sasa? Hatuwezi kuwa tunajadiliana na kila mtu. Yaani vyama viko vingi, unajadiliana na nani sasa? Kwa hiyo mwenyewe kwanza mkae, alafu muunde umoja wenu ili mimi nijue kwamba ninapokwenda kujadiliana na kuna chombo ambacho kina wasimamia wote hawa. Kwa hiyo sisi kwa upande na tutakavyokuwa tunasherehekea miaka 20 ya TPSF tarehe 5 Disemba, tarehe 4 na tarehe 5 Disemba, tutataja hilo kwamba moja ya mtu ambaye alisukuma uanzishwaji wa TPSF alikuwa ni Mheshimiwa Mkapa mwenyewe, kwa sababu alitaka kuwa na chombo ambacho kita kuratibu majadiliano kati ya sekta binafsi na sekta ya umma. Kwa hiyo watu wakakaa wakajadiliana, ndio wakaanzisha hiki chombo mwaka 1998. Na kumbuka wakati huo wanaanzisha kulikuwa na vyama vingi, kwa sababu vyama vilivyo saini kuanzisha TPSF vilikuwa vyama 33. Ndivyo kwenye ukiangalia leo kwenye ile hati ya uandikishi ya kuandikisha TPSF kuna vyama 33 vilisaini kuanzisha TPSF. Kwa hiyo baada ya kuanzishwa sasa ndio ule mchakato sasa wa kuunda jukwaa la majadiliano ukaanza. Na haikuchukua muda, 98 2001 ikatoka presidential decree ambayo Mheshimiwa Rais Mkapa akapitisha kuanzisha Baraza la Taifa la Biashara. Kwa sababu sasa hivi taasisi hiyo ilikuwa ipo tayari imeshaanza kazi. Na kwenye hiyo nani decree ya rais ya mwaka 2001 imetaja taasisi hii kwamba ndio taasisi itakuwa kwa inaratibu sekta binafsi tunapokuja kwenye majadiliano. Kwa hiyo utaona kwamba ilikuwa ni bora, kulikuwa na msukumo pia wa sekta binafsi, wa serikali kuanzisha taasisi ambayo itakuwa inaratibu shughuli za majadiliano, shughuli za kuwakilisha sekta binafsi katika ngazi ile ya kitaifa. Lakini kama unavyojua kwamba Baraza la Taifa la Biashara liko katika kitaifa, lakini pia liko kwenye mikoa. Kwa hiyo kuna kwa mfano tunaita mabaraza ya mikoa, mabaraza ya biashara ya mikoa, lakini kuna mabaraza pia ya biashara ya wilaya. Kwa hiyo mfumo wa majadiliano umekuwa rasmi kwa sababu tulikuwa tunataka sekta binafsi ambayo iko organized. Kwa hiyo vyama vya biashara kazi yake ni kuchukua ile nafasi ya kuorganize wale private sector. Kwa hiyo niseme tu kwamba kuna vyama viko vingi ambavyo vinajaribu kuorganize sekta binafsi kwenye sekta zao. Kwa mfano, mwanachama mkubwa kabisa wa TPSF ni Tanzania Chamber of Commerce Industry and Chamber. Chamber imetapakaa mikoa yote, imetapakaa Tanzania nzima. Na sisi katika mfumo wa majadiliano, kwa sababu TPSF ina ofisi Dar es Salaam, katika mfumo wa majadiliano kwenye ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, Chamber of Commerce ndio wanakuwa ni mwakilishi wa TPSF. Tunaita proxy. Proxy kwamba yeye, sisi hatuko pale, lakini yeye ndo anakuwa badala ya TPSF. Kwa hiyo mfumo upo wa majadiliano ambao unaleta hizi kampuni chini ya vyama vyao kuweza kujadiliana na serikali. Kwa hiyo niseme tu kwamba moja ya mafanikio labda tuseme ya uwepo wa TPSF ni kwamba Baraza la Taifa la Biashara linategemea zaidi uratibu wa TPSF kwenye kuleta kwenye majadiliano.
Na haya majadiliano unaona yamekuwa na tija kwa mtizamo wako?
Majadiliano kwa kweli yamekuwa na tija. Mimi nadhani yamekuwa na tija kwa sababu kwanza sisi niseme kwamba sisi tumekuwa ni mfano wa nchi nyingi sana hizi za huko kwenye SADC. Nchi za SADC, hata nchi za East Africa zingine, lakini of course East Africa wengine walikuwa mbele yetu kidogo kwenye kuanzisha taasisi kama TPSF, lakini baada ya sisi kuanzisha Baraza la Taifa la Biashara, Botswana wameiga, Lesotho wameiga, na wenyewe wana mabaraza kama haya ambayo yatapo. Kwa hiyo waliiga kwetu. Kwa hiyo mafanikio mojawapo ni kwamba mfumo wa majadiliano tulionao Tanzania umekuwa ukiigwa na nchi zingine. Na niseme tu kwamba sisi ni faraja kwetu kwamba tumeanzisha kitu. Sasa kwa upande wa mafanikio makubwa kwenye masuala ya majadiliano ni kwamba mnapokwenda kwenye majadiliano, kitu kikubwa ambacho huwa ni changamoto mkishatoka nje ya majadiliano. Je, yale ulikubaliana yanatekelezwa?
Yanabebwa, yanatekelezwa.
Yanabebwa? Hiyo ndio issue kubwa. Na nipende tu kusema tukitaka kuwa na majadiliano ya maana ni lazima tuhakikishe kwamba tunatekeleza yale ambayo tulikubaliana. Sisi mwaka 2012 tulifanya stock taking. It was a very interesting, ilikuwa ni nani, ilileta msisimko.
Stock taking hivi kwa lugha rahisi, tathmini,
Tulifanya tathmini, sorry, tulifanya tathmini ya kwamba maamuzi yote tuliyofanya huko nyuma tangu tuanzishe ile baraza, tulihesabu yalikuwa maamuzi kadhaa.
mlihesabu maamuzi yametekelezwaje?
Yametekelezaje? Kwa kweli unajua nikwambie wale yalikuwa ile matokeo yake yalikuwa kidogo yanasikitisha kidogo, kwa sababu tulikuja kugundua tujadili, tulikubaliana mengi, utekelezaji ulikuwa kama 20% tu.
Mlijadili mengi lakini yakatekelezwa machache.
Hiyo ilikuwa mwaka 2012. Kwa hiyo kwa kweli kama unavyosema majadiliano lazima tutekeleze yale tunakubaliana, ndio itakuwa effective.
Nikushukuru, nitarudi kwako. Dr. Bravious, nimepata habari mpya sikuifahamu vizuri kwamba mwanzo wa sekta binafsi ulikuwa ni msukumo wa serikali yenyewe.
Yeah.
Kwa jicho la kiuchumi, unadhani kwa nini serikali ilipush kuwepo na sekta binafsi
Asante sana, swali zuri na nipongeze mkurugenzi kwa maelezo ya awali. Swali lako kama lilivyo kwa lenyewe ni jawabu. Kwa nini serikali ilete au iwe na msukumo kwa sekta binafsi? Ni kwa sababu serikali existence yake inategemea sekta binafsi, na anachokizungumza hapa ni kuformalize sekta binafsi, lakini hata kabla ya mwaka 98 sekta binafsi ilikuwa inaishi, lakini inaishi katika utaratibu ambao sio rasmi, lakini pia ambao labda hauwezi kutoa matokeo yale ambayo yanatarajiwa.
ambao haukuwa rasmi hivi?
Kwa hiyo la kwanza ni hilo kwamba iwe formal, iwe rasmi na iweze kuendesha shughuli zake na kujiendesha katika mazingira ambayo yalikuwa yanabadilika. Unafahamu kwamba miaka hiyo kulikuwa na mageuzi makubwa ya kiuchumi. Lakini sehemu ya pili ni hii muhimu kwamba nitangulia kusema kwamba kuishi kwa serikali bila shaka kwa uchumi wa aina yetu na kwa uchumi ulivyo duniani unategemea sana sekta binafsi, na nitasema vitu vichache kidogo. Mara nyingi umekuwa ukisikia watu wanasema uchumi wa nchi, uchumi wa nchi, wanasema pato ghafi na vitu vya aina hiyo. Kimsingi unazungumza uzalishaji. Uzalishaji unatokana na mifumo mbalimbali katika taifa lenu, unaweza kuwa ni viwanda, na sehemu kubwa kweli ni viwanda, uwekezaji katika sekta mbalimbali kama sijui migodi, madini, kilimo, biashara hizi za kawaida. Kwa kimsingi zile ni shughuli ambazo zinaendeshwa kwa sehemu kubwa sana na watu binafsi ama makampuni binafsi ama vitu vya aina hiyo. Kwa hiyo uzalishaji au kwa maana ya uchumi wa taifa kwa maana hiyo ni wa sekta binafsi. Kwa mfano nitakupa mfano mdogo, nitarudi kwetu hapa nchini Kenya. Hivi sasa kuna mjadala mkubwa juu ya uendeshaji wa uchumi wao kati ya counties, vile ambavyo ni kama unaweza kusema mfumo wa jimbo au kama mikoa hapa Tanzania, na kinachotokea katika serikali kuu, mgawanyo wake na uzalishaji ukoje. Kwa muda mrefu kumekuwepo na fallacy kwamba uchumi wa Kenya kwa asilimia 60 GDP yake inatoka Nairobi, na hivi karibuni huko nyuma kidogo mchumi mmoja Dr. Ndii aliwahi kudebunk hiyo hoja, na hivi karibuni baada ya sokomoko kubwa ameanza kuandika na kuonesha kwa graphs na kwa takwimu kwamba Nairobi haiwezi kuwa inachangia asilimia 60. Na hapa alikuwa anajaribu kuonesha role ya sekta binafsi katika maeneo mbalimbali na aka define sekta binafsi ni nini. Na ni hapa kama ukirudi hapa Tanzania bila shaka ni hivyo. Na mara nyingi pia na hapa umekuwa ukisikia aina hiyo ya fallacy fulani, uchumi wa Tanzania unategemea Dar es Salaam katika maeneo yapi?
Yani fallacy ni sentensi fulani ambayo sio lazima iwe ya kweli.
Haina ukweli wote. Inaweza ikawa inajaribu kusema ukweli lakini sio ukweli wote. Kwa hoja kubwa pale ilikuwa ni nini hasa kinatokea katika mifumo ya kiuchumi ya nchi. Sekta binafsi inachangia zaidi ya asilimia 85 mpaka 90 nchini Tanzania ya utengenezaji wa ajira. Kwa hiyo kama unazungumza dola kuwepo na kuendesha taifa inategemea watu kuishi, na watu wanaishije? Lazima wanafanya kazi na kazi zinazoingia vipato ndizo zenyewe. Sekta binafsi hapa nchini Tanzania inachangia kati ya asilimia 65 mpaka 70 ya upelekaji wa bidhaa zinazopelekwa nje ya nchi. Maana yake ni kwamba kile ambacho mnategemea mkipate kuendesha taifa lenu kwa kutegemea fedha za kigeni, kwa sehemu kubwa sana kinategemea uwepo wa sekta binafsi, na hapo unazungumza uzalishaji. Unapozungumza huduma muhimu kwa mfano, na hapa tunazungumza uchumi wa huduma tulikoelekea na sehemu kubwa sana. Hivi sasa chumi zetu nyingi kusini mwa jangwa la Sahara kuliko na ambavyo ilikuwa ikionekana zinachangiwa na sekta ya huduma kwa zaidi ya asilimia 50 hivi sasa. Ukichukua nchi kama Tanzania ambayo tunasema spending yake sehemu kubwa sana asilimia 52 mpaka 53 inatoka na serikali. Serikali inatumia wapi? Serikali inapotumia maanake kuna kuchochea shughuli zenyewe ambazo zinaendeshwa na sekta binafsi. Kwa hiyo utaona kwamba kuishi kwake, lakini bila shaka nayo sekta binafsi inategemea serikali kwa sababu lazima serikali iendelee kusimamia. Kwa mfano unapozungumza uendelevu wa msingi wa rasilimali watu kwa maana ya skills, kwa mfano ujuzi, maarifa na vitu vya hivyo, serikali ni mshikadau mkubwa au ni kiongozi mkubwa sana katika kutoa huduma za aina hiyo. Kwa mfano afya za watu ziwe bora, wapate elimu ya kutosha, uweze kuendesha uchumi huo ambao ni sekta binafsi inataka. Sekta binafsi inataka waajiriwa ambao wana uwezo wa kufanya kazi vizuri, wenye afya na mazingira ya aina hiyo. Kwa hiyo sera zenyewe, mifumo ya kuendesha uchumi, kwa maana hiyo utapozungumza swala la kodi na vitu vya aina hiyo. Na tukumbushe pia kwamba asilimia 82 mpaka asilimia 93 za mapato ya serikali yanatokana na sekta binafsi. Kwa hiyo huu ni unaweza kusema kwamba ni mwingiliano ambao ni wa lazima. Kwa ni lazima uwepo hatua ambayo utasema sasa twende katika mfumo ambao ni rasmi zaidi ili kuweza kuendesha uchumi wa kisasa.
Nikushukuru, nikushukuru.
La mwisho, sio mwisho kwa muhimu, ni mfumo wenyewe ambao ulianza nalo. Kwamba kama una aina hii ideological ya kiuchumi, je, unaweza ukawa na sekta binafsi ambayo inagonga tu mlango, ama ni lazima iwepo sekta binafsi ambayo kweli inacheza katika uwanja wa kiuchumi?
Injini. Nikushukuru Dokta. Mkurugenzi, nikuulize swali moja la kawaida kabisa. Na tunaweza tukawa tunasema sekta binafsi ukatafsirika kama msamiati. Hii sekta binafsi ni nini?
Ni vizuri umeuliza hilo swali kwa sababu watu wengi kwa kweli hawajajua nini maana ya sisi tuna tafsiri yetu kama TPSF, na kwenye katiba iliyoanzisha TPSF ambayo tulifanyia marekebisho mwaka 2013 tuliweka nini maana ya sekta binafsi, tafsiri yake nini hasa. Kwa hiyo tukasema tafsiri ya sekta binafsi ni mtu ama taasisi yoyote ile inayojishughulisha kufanya shughuli za binafsi ambazo haziendeshwi au haziratibiwi na serikali kwa maana ya kupata faida.
Haziratibiwi.
Kwa hiyo ni mtu yoyote ama taasisi yoyote ile ambayo haina mkono wa serikali. Kwa hiyo na kwa kiasi kubwa ukiangalia kwa serikali kwa mfano sasa hivi kuna makampuni ambayo imewekeza kama asilimia 30 hivi kwa mfano au chini hapo. Bado ile ni sekta binafsi. Kuna makampuni ambayo kwa mfano labda tuseme TBL walikuwa na shares serikali, nadhani TC bado wana shares, lakini kwa kiasi kubwa ni kwamba zile shares ziko na watu wa private, tunaita private. Sasa ukiangalia kwa tafsiri hiyo ya nani ni mtu binafsi, na ndio maana ile swala la korosho, sisi tunazungumza swala la korosho, ndio maana sisi jana tumesema hivi, sisi kama TPSF ukiangalia watu wanapozungumza korosho wanazungumza kuna wakulima na kuna wale wanunuaji. Kwa hiyo wanunuaji ndio wanaitwa sekta binafsi, wakulima sio sekta binafsi. Hiyo ni kosa kubwa kabisa.
Ni kosa.
Kosa kubwa. Wale wakulima ni sekta binafsi. Kwa sababu ukumbuke wamewekeza mle ndani, wameweka mbolea, wameweka sijui, yani wamefanya kila kilo ili waweze ili waweze kutoa korosho ya kutosha kuweza kuuza. Kwa hiyo sisi kwa definition yetu, kwa tafsiri yetu sisi kama TPSF, mkulima ni sekta binafsi.
Wapate faida.
Na hata tulipoanzisha Kilimo Kwanza tulikuwa na maana ya kumfanya mkulima awe mfanyabiashara, afanye kilimo ambacho apate faida. Sio, kwa hiyo tunapozungumza sekta binafsi ni pana sana. Kwa hiyo watu wote tunaweza kuwa wavuvi, sijui wote Wote wafugaji wale ni sekta binafsi. Kwa hiyo kwa sababu wale sio serikali, ni watu pekee ambao wanafanya shughuli zao kwa maana kwamba wanataka wapate kipato, wanapata na faida, waweze kuendesha maisha yao. Na tunapozungumza umaskini ni kwamba hao watu wote hao wanafanya shughuli zao ili kupunguza umaskini kwenye shughuli zao za kawaida. Kwa hiyo sekta binafsi tafsiri yake ni pana, na nipende tu kusema kwamba kwa maana hiyo basi ni maana kwamba kama tunasema kwamba watu wengi wako kwenye kilimo, wanaajiriwa kwenye kilimo asilimia kama 70, sijui daktari nadhani 70 sasa hivi, ama wengine wanasema 65, labda tunazidi kuimarika. Wale wote ni sekta binafsi wote. So kwa hiyo niseme hiyo ni tafsiri pana, na mimi naomba nitumie kipindi hiki kueleza kwamba watu wasiseme kuna wakulima na kuna wafanyabiashara. No, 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 no. Sisi wakulima ni wafanyabiashara, ni sekta binafsi pia, ila tu kwamba wanafanya biashara ya kilimo.
Wote ni sekta.
Unaona, kwa wengine wanafanya biashara ya madini, biashara ya utalii, sijui biashara ya mambo ya simu, huduma. Amezungumza daktari hapa, huduma za mambo ya simu. Wale wote ni wafanyabiashara na wote wale wanatakiwa kuratibiwa na taasisi ya sekta binafsi Tanzania kupitia vyama mbalimbali ambavyo vipo katika sekta hizo kuratibu. Nilikwambia pale kwamba mwanzoni TPSF ilivyoanzishwa ilianzishwa na vyama 33. Leo hii vyama hivyo viko 191. Viko katika kila sekta. Na tumeondoka kwenye sekta sasa tumeenda mpaka kwenye mazao. Sasa hivi tuna kwa mfano tuna Rice Council of Tanzania. Ni baraza la mchele la kusimamia mchele tu. Na wale wote wanachama wao kwenye hilo swala la mchele ni wakulima ambao ni wafanyabiashara. Na mbona tunasema kwamba huwezi kujiunga kuwa mwanachama wa TPSF kama wewe chama chako hakina wafanyabiashara. Kwa hiyo niseme kwamba tafsiri ni kubwa na Tanzania tunazidi kuendelea. Sasa hivi TPSF sio kazi yetu tu kwamba kazi yetu pia sio kwamba kuangalia, ni kuangalia maeneo gani ambayo hayana uwakilishi wa vyama ili tunasaidia sisi kutengeneza. Kwa mfano sasa hivi 191.
Dokta, vyama vingapi sasa hivi dokta?
91 kutoka 33 katika miaka 20 hii, katika miaka 20 vilianza 33, sasa hivi viko 191.
191.
Na bado kuna sekta zingine. Kwa mfano ICT, nikwambia ICT pamoja na ICT kuwa muhimu sana kwenye uchumi wetu, haina chama cha wafanyabiashara. Lakini kuna players wengi sana mle ndani. Sasa hivi ndio tuko kwenye process ya kuwasaidia kuunda chama chao cha watu wote wanaojishughulisha na mambo ya kompyuta ya nini, ya habari, hizi tehama zote.
Information and Communication Technology, ndio.
Exactly, tehama hiyo. Ili wawe na chama chao ili waweze kuweza kuwa wana sauti ya kuongea masuala yao.
Kwa sababu wao sasa hivi ni kama key players katika kona zote.
Key player ni enabling. Wale tunapozungumza kwamba kuna enabling infrastructure, wao ni key players wakubwa sana. Bila wao unajua mawasiliano inakuwa shida.
Hamna.
Kwa hiyo tuseme kwamba wao wanahitaji chama chao pia. Sasa hivi tayari chama kwenye wao watu ambao wa simu, wenye makampuni ya simu wana chama chao ambacho kinaitwa TAMNOA. Sasa lakini kwa watu wa ICT wale hasa hizi unaosikia watu ambao kazi yao ni kutengeneza ma software ama nini, wale hawana chama chao.
Ma database.
Sasa hivi ndio tunajaribu kuwaratibu wapate chama chao, ili wakishapata kile chama watajiunga na TPSF. Tutakuwa katika ile hierarchy yote ya kwenda kufanya majadiliano na Mheshimiwa Rais kwenye Baraza la Taifa la Biashara. Ndivyo TPSF ilivyo na tunaendelea kufanya hivyo. Na mimi niseme tu, nipende kutumia kipindi hiki kwamba kama kuna chama, kuna watu wengine wanaanzisha chama lakini hawatuambii. Sasa ni kazi yetu sisi kuwatafuta wako wapi. Sasa kama hatujawafikia na wanasikiliza kipindi hiki, basi tunaomba waje TPSF ili tushirikiane sasa katika kufanya majadiliano na kuendeleza uchumi huu ambao ukiwa more organized kuliko kwamba kila mtu anaongea kwa sauti yake.
Nikushukuru sana mkurugenzi, na kwa tafsiri ya sekta binafsi nimepata picha pana, na Dr. Bravious alipozungumza na nguvu ya sekta binafsi katika uchumi na hasa katika ajira zaidi ya asilimia 85.
Nchini Tanzania.
Maanake hapo huhitaji usomi mkubwa kujua kwamba sekta binafsi inabeba watu wengi kiasi gani katika masuala ya ajira.
Ni kubwa kiasi gani?
Sasa kwa maana hiyo sasa niruhusu nibaki kwako tena. Ulisema mwanzoni kwamba mmejadili sana, vyama vimekuwa vingi, lakini majadiliano hayaleti matokeo. Kwa nini?
Kuna mambo mengi. Kuna mambo mengi. Nipende tu kusema kwamba Tanzania, unajua tumekuwa tukizungumza katika baada ya sisi kuamua kwenda kwenye uchumi wa soko miaka kama wanazungumza miaka mitatu iliyopita, tuseme takriban miaka 34 hivi, 34 hivi ndio tulipoamua tuachane na ujamaa na kujitegemea tuje na uchumi wa soko. Unakumbuka ile the famous speech ya Mwalimu alisema walienda Zanzibar huko bwana, walivyorudi huku wenye akili tukajua tu lile Azimio la Arusha limekufa, sasa tunaenda upande mwingine.
Basi.
Ile ilikuwa ndo maneno ya kwanza ya Mwalimu kuona kwamba sasa tumeingia uchumi mwingine. Sasa tulikuwa sisi uchumi wetu Wanasema kwamba na dokta atanisaidia kwamba figa ziko sahihi, kwamba tulipopata uhuru mwaka 61 tulikaa kidogo tu kwenye uchumi huu wa soko huu au uchumi wa kibepari. Kidogo tu tulikaa kuanzia 61 mpaka 67. 67 pale tukaanzisha lile Azimio la Arusha. Pale tukaanza kutaifisha kila kitu, tukaamua kuja na hiyo sera ya mambo ya ujamaa, villagization sijui na nini, kila kitu, yani uchumi hodhi ulikuja wakati huo. Na wanasema tuliendesha ule uchumi hodhi kwa miaka takriban miaka 19 au zaidi kidogo pale, mpaka hiyo mwaka, mpaka hiyo mwanzoni mwa miaka 80, kwenye 85 86.
Hasa 83.
Exactly. Sasa baada ya kuwa kwenye ule uchumi hodhi, ule uchumi hodhi ulituharibu sana mind yetu. Ule uchumi hodhi tulikuwa tuna matamshi kule yalikuwa, kama unakumbuka matamshi yenyewe yalikuwa ni bepari, sijui mnyonyaji, sijui na nini. Yani kulikuwa mambo mengi mbaya kabisa, mbaya kabisa.
Bepari alikuwa kama mtu mbaya sana.
Kwa hiyo kukajengeka mentality fulani hivi ya kwamba uchumi unaendeshwa na serikali na kwamba wengine wote ni wabaya.
Bepari.
Sasa tulivyoondoka kwenye uchumi ule wa kuhodhi, tukaamua kwamba sasa tunaenda uchumi wa soko. Tukaanza sasa kuanzisha haya mabaraza ya majadiliano. Sisi ambacho tunachosema kwamba yani implementation ya resolutions za, yani yale ambayo tunakubaliana kwenye mabaraza haya, kwa nini hayatekelezwi? Sisi mara nyingi huwa tunasema ni kuna mindset. Kuna tatizo la mindset kwamba bado watu wanaona kwamba umuhimu, bado hawajajua umuhimu wa sekta binafsi. Kwa hiyo ndio maana uwajibikaji labda kusema kwamba tulikubaliana tufanye hiki lakini hatufanyi. Kwa hiyo imekuwa ikiendelea na tulikuwa tukilalamika kwamba jamani, badilikeni basi hizo fikra kwamba sasa hivi wanaoongoza kama alivyosema dokta kwamba sasa hivi kila kitu kinaongozwa na sekta binafsi. Asilimia 85 ya ajira zote including informal, yani zile ajira rasmi na zisizo rasmi, asilimia 85. Yes, ni private sector. Lakini sasa hivi utaanza kuona private sector inaongoza kwenye kwa mfano universities. University ambazo ni za private ni nyingi kuliko za serikali. Na tutaenda na sisi tuna encourage sasa hivi kwenye mambo ya huduma za afya ni kwamba sekta binafsi imefikia karibu, nasikia karibu asilimia 45 ya 46 sasa hivi. Unaona, ni vituo vya private. Tunaenda na mimi nakwambia kwenye masuala ya afya tutawazidi serikali. Hivi karibuni tutakuwa zaidi ya serikali kuwa na vituo vingi vya afya ambavyo ni vya binafsi kuliko vya serikali. Kwenye elimu pia sekondari bado shule za sekondari za serikali nyingi, lakini kukiweka mazingira mazuri mazingira mazuri utakuta kwamba hata kwenye elimu kwenye eneo la secondary school tutawazidi pia. Ni swala ndio kwamba kwa sababu serikali iko pale kutengeneza mazingira mazuri ya uwekezaji. Mimi niseme tu nikwambie kwamba mimi Mheshimiwa Rais Kikwete alivyokuwa ni rais ambaye nilifanya naye kazi muda mrefu kuliko wengine. Sikuwepo wakati wa Mkapa, nilikuwepo zaidi wakati wa Kikwete. Na sasa hivi tuko na Mheshimiwa Magufuli, lakini wakati wa Kikwete tulikuwa tukienda Ikulu pale kwenye mikutano, alikuwa kila akiniona alikuwa ananiambia, "Bwana Simbeye, waambie watu wako maendeleo ni uwekezaji." Maneno matatu tu, maendeleo ni uwekezaji. Basi ndio Kikwete alikuwa ananiambia hayo maneno. Na ukiyatafakari hayo maneno, maendeleo ni uwekezaji, utagundua kwamba sekta binafsi ndio umuhimu wake ndio. Of course uwekezaji tunaozungumza uko aina mbili. Kuna uwekezaji unaofanywa na serikali, public sector investment. Kwa mfano SGR wanajenga mabarabara, ile nao ni uwekezaji wa kusaidia kutengeneza miundombinu. Hata Stiegler's Gorge ni miundombinu ya kusaidia sisi tuweze kuwekeza sisi kama private. Kwa hiyo serikali wakishatengeneza hiyo miundombinu ambayo ni hiyo migumu, miundombinu migumu na ile laini ambayo daktari alizungumza mambo ya skills development, hata ile pia ni miundombinu. Sasa tunakuja sisi kwamba tumesharahisishiwa kuwekeza. Kwa hiyo ndio maana Mheshimiwa Rais Kikwete anapozungumza kwamba maendeleo ni uwekezaji, alikuwa na maana uwekezaji wa both, wa public sector na wa private. Kwa hiyo private hawezi kuwekeza zaidi kama mazingira sio mazuri. Kwa hiyo utajikuta hayo ndio uliuliza kwamba bana, kwa nini labda tunakuwa na majadiliano mengi lakini labda utekelezaji unakuwa mdogo. Bado tunadhani kwamba kuna haja ya kubadilisha mawazo yetu kifikra na kujua kwamba sekta binafsi peke yake ndio ambayo, na ndio Mheshimiwa Rais kwenye mkutano wetu wa kwanza kabisa wa Baraza la Taifa la Biashara ambao ulifanyika tarehe 6 mwezi wa 5 2017 alisema hakuna nchi itakayofanya maendeleo mazuri ya kuwasaidia wananchi wake kama haitakuwa na sekta binafsi yenye nguvu.
Rais Magufuli.
Rais Magufuli, huyu Rais Magufuli alisema, na kila siku anazungumza hicho kitu, na ndio maana alisema bwana, mimi nataka muwekeze kokote kule. Na unajua mkutano wetu wa kwanza na yeye mwaka 2015 alivyoapishwa tu tarehe 3 Disemba alifanya mkutano wake mkubwa wa kwanza na sekta binafsi.
Na sekta binafsi.
Na akiwa ni rais wa kwanza tangu tuingie kwenye kukutana, yani ametoka tu kuwa rais akakutana na private sector.
Kukutana na
Haijawahi kutokea. Yeye ndo alifanya hicho kwa mara ya kwanza. Na katika mkutano ule alituhakikishia Kwamba mimi nataka tufanye kazi na nyie. Akasema kwamba sitaki kusikia mtu anayewaambia kwamba hamwezi kuwekeza kwenye sekta hii wala kwenye sekta hii, wekezeni popote popote pale. Mimi ninachotaka mfuate sheria na mlipe kodi, basi tufanye kazi. Kwa hiyo Rais Magufuli anajua umuhimu wa sekta binafsi. Na mimi nimshukuru sana kwamba sasa hivi tunaanza kuona mabadiliko makubwa sana ya kifikra ya namna ambavyo viongozi wa serikali wanavyoifikiria sekta binafsi, kwamba tunaanza kuona kwamba wote tunaongea na kina mawaziri wote, hata hao ambao wameondolewa juzi wakina Mwijage, ingawa tunasikitika, lakini ndio hivyo wameondolewa, lakini tulikuwa tunaongea lugha moja.
Hata rais mwenyewe anasikitika eh?
Na mimi kwa kweli nimesema tu nimesikitika kwamba wameondolewa, lakini walikuwa wanafanya kazi vizuri, lakini lazima tulete mabadiliko na Mheshimiwa Rais anajua kwa nini amefanya hivyo. Lakini tumefika mahali ambapo sasa hivi fikra inaanza kubadilika taratibu. Bado na mimi niseme kwamba sisi tarehe 4 mwezi wa 12 tutakuwa na mdahalo. Na dokta, naomba nikukaribishe hapa hapa, nitakuletea, nataka uje, kwa sababu tunataka kuleta wasomi, tunataka kuleta wafanyabiashara, viongozi former
Leaders.
ministers, former presidents, former prime ministers. Hebu tuongee miaka 30, miongo zaidi ya mitatu ya uchumi wa soko, nini ambacho kwa sababu sasa hivi utasikia watu wanazungumza hakuna private sector Tanzania. Simesikia maneno wanazungumza. Maneno haya yanaudhi sana, unajua saa nyingine. Wanasema hakuna private sector Tanzania.
Kwamba hakuna private sector.
Lakini daktari amekwambia hapa inachangia hata kwenye pato la wanatafsiri yao.
Labda wana tafsiri yao
Nataka sasa uje watueleze kwa nini wanasema hamna. Daktari hapa anasema kwamba kwenye upande wa revenue imechangia kwa kiasi kubwa sana. Sasa unaposema kama haipo, maana gani? Lakini sisi tunakubali hiyo ni challenge. Tuichukue kama challenge ya kitaifa kwamba hakuna, mimi ninachosema na daktari atanisaisha kwa sababu yeye ni mchumi. Uchumi tutakapofika 2025, uchumi ule wakati tunaotegemea, mimi naomba nikwambie hautatokea kama hatuna sekta binafsi imara.
iliyo imara.
Hakuna. Tusahau kabisa hicho kitu.
Nikushukuru mkurugenzi, nikushukuru sana kwa maelezo hayo, na bila shaka umenijibu swali langu la msingi la kwa nini majadiliano yanakwenda yanafanyika vizuri lakini hayapati matokeo.
Sawa kabisa, nashukuru.
Naam, jana umemnukuu Mheshimiwa Rais Kikwete kwamba alikuwa anakupa maneno matatu, sio?
Matatu tu, matatu tu.
Kwamba uwekezaji ni uwekezaji.
Maendeleo ni uwekezaji basi.
Naam, na maneno haya ameyarudia Dr. Magufuli jana, labda katika lugha nyingine. Amechukua TIC kuipeleka ofisi ya waziri mkuu akitaka jicho lake liwe pale, yani eyes on hands off. Ametumia maneno haya, jicho lake liko kwenye uwekezaji zaidi, na akasema anataka kuangalia wawekezaji wabovu, hataki wawekezaji wabovu. Labda nipe tathmini yako Dr. Bravious kuhusiana na huo uamuzi na jicho la rais pale kwenye swala la uwekezaji, unaona nini?
Asante sana. Kwanza nianze kumpongeza sana mkurugenzi alivyojaribu kujenga hoja ya sekta binafsi, hasa alipozungumza wakulima. Kumekuwepo na misconception hapa nchini kwamba sekta binafsi ni watu fulani, lakini kimsingi sekta ya kilimo ambayo inaajiri hao watu kwa wingi wao, ile ni sekta binafsi pure.
Binafsi hasa.
Na ni muhimu kulizungumza hili kwa sababu walau hata mipango yetu inalionyesha hilo. Na hapa labda ndipo anapopata ukakasi kwamba kama kuna watu, mfano watu ambao wanasikia wanasema hakuna sekta binafsi, lakini wakati huo mipango yetu na wengine ambao wanashiriki kutengeneza mipango hiyo inaonyesha hivyo. Leo unajua kati ya sasa na mwaka 2025 tunataka kwa mfano sekta ya kilimo katika mauzo yake ya nje ifikie asilimia 36. Unatengenezaje asilimia 36? Asilimia 36 sekta ya kilimo katika usafirishaji wa bidhaa za nje, hakuna jinsi ambavyo unaweza ukawaondoa wakulima wetu kule vijijini. Kwa wale ni sekta binafsi na lazima uweze kujenga sekta hiyo. Lakini unapozungumza kila kitu ambacho mtu mmoja mmoja katika maeneo yao tofauti tofauti, nadhani ni tafsiri sahihi ya sekta binafsi. La pili ambalo nafikiri tukipata muda linahitaji mjadala mkubwa kama alivyosema, na labda kwenye siku kama hizi za kusherehekea haya mambo ya kuibua. Kwa mfano mimi nadhani pamoja na uhitaji mkubwa sana wa sekta binafsi, yapo maeneo ambayo kwenye mfano kwenye sekta ya umma kwa maana ya huduma fulani fulani ambapo serikali inapaswa kuwa na mkono mkubwa kuliko sekta binafsi, lakini wakati huo huo ikiruhusu sekta binafsi kucheza katika mazingira ambayo yani haifungwi kupumua. Na nitakupa mfano dhahiri. Kwa mfano hivi sasa nchini, amezungumza vizuri nadhani alivyotoa mfano kwa mfano sekta ya elimu. Moja ya changamoto kubwa sana tunayokwenda kupambana nayo ni hiyo. Niliwahi nadhani kwa kipindi kile niliwahi kuuliza mtu nikasema hivi, Harvard ni chuo cha umma ama private?
Ni hapa hapa nakumbuka. Kwa sababu ni chuo private eh?
Kile sio chuo cha umma kwa asili.
Lakini chuo bora kabisa duniani. Unapotaka kujenga mfumo bora, kwa mfano wa kupata maarifa, wa kupata knowledge, wa kupata hizo skills, ni muhimu zaidi sekta binafsi katika kuensure ushindani, ukaipa nguvu ya kutosha, lakini ikawekewa taratibu. Ukienda nchini Marekani sasa hivi kuna kitu chombo juu kule ambacho kinaratibu shughuli kwa mfano za elimu, lakini zinatoa intellectual freedom ya tamaduni, aina ya kuendesha mifumo yenyewe bila compromise mfumo rasmi wa sekta ya elimu.
Au uingilie, uharibu.
Usiharibu, lakini wanapewa hiyo. Ukijaribu kuangalia hapa kuna mazingira ya aina hiyo ambayo inajaribu kama kujaribu kuiondosha hiyo, na kuna mentality kwamba elimu ni elimu ya umma. Sasa hili ni kosa kubwa sana. Unaweza ukamiliki chuo kama mtu binafsi au kampuni au taasisi binafsi, na tunaweza tukamiliki chuo kama serikali, lakini matokeo yake ni ya umma. Whether unamiliki binafsi ama ni ya umma. Yaani ukichukua shule ambayo mimi na wewe tunachangia kuendesha kwa kodi zetu, shule X, lakini akawepo shule nyingine ambayo unaendesha wewe Faraja kama mtu binafsi, matokeo yake huyo mtoto aliyetoka pale na huyo aliyetoka huku wanakwenda kufanya swala la umma.
Wote ni.
Matokeo yake ni ya umma, Ni umma wenyewe.
Yaani wateja wetu wote ni umma wenyewe.
Kwa hiyo hakuwezi kuwepo na elimu ya hakuwezi kuwepo elimu binafsi na elimu umma.
Ya binafsi.
Contradiction. Na kufanya vile utajua kwamba unaweza kuleta matatizo. Kwa hiyo ili ni muhimu kwenye point ambayo alikuwa anaisema. Sasa kwenda mbele ambapo ulisema kuhusu swala hili. Nafikiri mimi napaswa nitarudia masuala fulani ambayo ni muhimu kufanyika hivi sasa. Ukijaribu kuona kuna kutokota kwa chini kwamba tunajaribu kurudisha au kurudisha uchumi wetu katika mfumo wa ni vigumu kusema kwamba ni mfumo wa kijamaa ama ni mfumo wa kikomunist au ni mfumo gani, lakini ni mfumo ambao bila shaka unaona kama kuna mapambano makubwa ya kusema kwamba soko huria au mfumo wa ubepari wa soko la kibepari liondolewe na tuje na mfumo mpya, na utaona kwamba kuna hatua fulani walau za kimawazo ambazo zinajaribu kujengeka. Upande wa pili ni kwamba tunaelekea wapi? Hili ndilo swali ambalo halijibiwi vizuri, kwa sababu kimsingi ukijaribu kuangalia kwa walau kiideolojia na vitendo vyetu, wakati mwingine tunakwenda kwenye ubepari, lakini tunataka ubepari ambao ni state controlled, yani state capitalism.
Hebu nipe maneno machache Dokta, nikukatishe kidogo. Ubepari ambao tuliwahi kuuchukia. Hivi maana yake nini?
Nadhani kama alivyosema kwamba ilikuwa ni kosa, ni wakati mwingine ni kosa kufanya vile. Unaposema hasa ubepari ambao unazungumzwa ni mfumo wa uchumi wa soko, kwamba sekta hiyo yote narudi kule kwamba sekta binafsi itaendesha masuala ya msingi ya kiuchumi kwa kuruhusu sehemu mbili, sehemu ya ugavi na sehemu ya mahitaji, kucheza kulingana na mahitaji ya wakati huo ya wanunuaji na wauzaji. Lakini wakati huo huo serikali sio kujiondosha. Serikali ni kuhakikisha kwamba inaweka mazingira, inaweka sheria, inaweka taratibu, inaweka sera ili kuhakikisha kwamba uchumi huo unaweza au watu wanaweza kucheza vizuri, yani bila kuumiza wengine. Kwa wasiwepo watu ambao wanapata sana kuliko watu wengine, wasiwepo watu ambao wanazalisha vitu ambavyo labda sio bora katika maeneo mengine. Hilo ni swala la msingi. Kwa hiyo unapokuwa na uchumi wa aina hiyo, bila shaka kunawezekana kuwepo na matatizo makubwa ambayo tumeyaona kweli kwa ushahidi kwamba watu wanaweza kutumia mwenye huo, kwa mfano kuhakikisha kwamba wanajinufaisha wenyewe kwa vitendo vya rushwa, kwa mfano vikashamiri kwa kiwango kikubwa kwa sababu ya mwenye huo.
Wanajinufaisha.
Matumizi mabaya ya fedha za umma yakatokea kama ambapo imetokea katika taifa letu. Hayo ni mambo ambayo unapaswa kwa kweli, ili mfumo huo wa soko huru yaweze kudhibitiwa kadri siku zinavyokwenda. Ni jambo zuri. Swali ambalo hatulijibu kama nilivyosema ni kwamba ukishaondoa hiyo unakwenda wapi? Unakwenda kwenye state capitalism, uchumi wa kibepari ambao unamilikiwa na dola.
Na serikali.
Kwa kimsingi hauondoi uchumi wa soko. Ulichokifanya ni kwamba serikali sasa ina control uchumi wa soko huo. Kwa sio uchumi wa soko ambao unaondoka. Na kuna contradiction kubwa sasa hivi inatokea kwamba hapo tunakuwa tumeondoa uchumi wa soko, kwa tunakuwa tumeondoa ubepari.
Kilichofanywa na serikali kwenye korosho ndio hicho.
Nadhani ni sio viashiria, lakini ni matokeo ya jumla ya state capitalism. Lakini jambo kubwa ambalo nafikiri tunapaswa kuona, na kuna nia njema kabisa, ni kueleza kwamba siku ile kwamba rais ni comforter wa kila mtu. Kwa pale ambapo anaona maslahi fulani yanatetereshwa anapaswa kufanya vile. Changamoto kubwa ni kwamba Mechanisms zetu za kuendesha uchumi. Na nimeona na kuna group moja nimekuwa nikisoma, nikaona profesa mmoja anasema kwamba atauliza watu wanafunzi wake wajiandae na swali la market failure na state intervention, government intervention, kwamba soko akashika
Yaani tafsiri yake ni kwamba hiki kilichotokea ni soko limefeli na state imeintervene, imeingilia serikali.
imeintervene. Nafikiri tunapaswa kuwa makini sana. Kama tutafundisha wanafunzi mambo ya aina hiyo, tutarudi kule kule. Hauwezi ukasema swala la corrosion kwa sababu ya kushindwa kwa soko. Rais wetu sio mchumi, lakini ni mtu anayependa maswala facts. Itakuwa ni kosa kubwa kumislead nchi kwa wasomi kusema kwamba kuna market failure kwenye swala la korosho, kwa hiyo government imeintervene.
Kwa soko halijaanguka, halijafeli.
Hakuna kuanguka kwa soko, hakuna kufeli kwa soko, hakuna externalities, hakuna madhara ya soko kwa maana ya njia za asili za soko kuanguka. Kinachotokea ni kwamba soko lenyewe jinsi ambavyo linajaribu kucheza kadri muda unavyokwenda, ambalo limefungamanishwa na hapa ni muhimu sekta binafsi. Sekta binafsi ya kwetu ni muhimu kutambua kwamba imefungamanishwa moja kwa moja na sekta binafsi duniani. Mtakapojaribu kubomoa au mtakapojaribu kuhakikisha kwamba sekta binafsi ndani ya taifa inaweza ikashamiri kwa kuitenganisha moja kwa moja na sekta binafsi duniani kote, hili itakuwa ni kosa la kihistoria.
Unaviona viashiria vya kuitenganisha sekta binafsi Tanzania na duniani?
Kuna hoja ambazo ukijaribu kuona zinapromotiwa ni kana kwamba unaweza ukajenga na zingine sio za kwangu. Moja ya vitu ambavyo tunapaswa kurudi kwenye misingi, kwa mfano kwenye sekta ya taaluma na wataaluma wanaotenda kama kina Mzee Simbeye hapa, ni kuangalia upya kama swala la constitutional economics, uchumi wa katiba, kama ni muhimu zaidi katika uchumi wa sasa. Nataka kuambia ni mambo ya watu. Nchi kama Uingereza ni one of the most open economies duniani, lakini bado serikali inaweka mkono. Kwa hiyo hausemi kwamba serikali isiondoke. Unachokizungumza hapa ni kwamba ukijaribu kuendesha uchumi kwa mfano kwa kutumia sheria katika maeneo fulani, kabla ya fikra za kiuchumi, utakuta unaitenganisha sekta binafsi ndani ya taifa na sekta binafsi nje ya taifa. Kwa mfano, kitu ambacho waandishi wa habari hamkusema sana na labda watendaji kule hawakusema sana, kina Mzee Simbeye, sijui labda kuna maeneo walisema vizuri, ni kwa mfano sheria ile iliyopita bungeni kuhusu PPP, Public Partnership.
Private, public, PPP.
Sijui kama umesoma sheria ile vizuri, ukaisoma yote. Ukisoma ile sheria vizuri katika kitovu chake, ni kama inalenga kuprotect rasilimali zetu, kuprotect mazingira yetu ya kibiashara, ni vizuri sana. Lakini kimsingi ina disconnect sana by its own values sekta binafsi ya kina Mzee Simbeye na sekta binafsi huko duniani. Ukijaribu kuangalia hatua zingine, kwa mfano hata swala hili nasema kwamba Mheshimiwa Rais amechukua hatua nzuri sana kuprotect.
Kwa hiyo kama naelewa, PPP iliyopo sasa inatengeneza utaifa zaidi kuliko umataifa, ndio maana yake.
Unaweza kutafsiri vile, lakini ukitafsiri vile utawapa nguvu wale ambao wanapenda kutumia hoja ya utaifa kwa tafsiri ambayo sio sahihi.
Sio sahihi.
Kwa mfano, kuna watu nimeona wanataka kusema wanajiita nationalists dhidi ya globalists, lakini wakati huo huo wana values za populism.
Kuna mtu amemfananisha Trump na Obama kwa majina hayo kwamba huyu ni nationalist.
No, nadhani ni makosa makubwa. Donald Trump is not a nationalist. Donald Trump is a populist. Na hapa ndipo kwenye kujenga dhana nzuri za kuendesha uchumi wetu ndipo tunapaswa kuwa makini sana. Sasa kwa hatua fulani zinaweza zikawa za kinationalist, na kwa mfano ile sheria inaweza ikawa ni inataka kutafsiriwa vile. Katika utendaji unaweza ukakuta ina vimelea vingi vya populism katika kuhakikisha kwamba unasema una defend interests za taifa dhidi ya mambo ya watu wengine. Nadhani kuelekea mbele sekta binafsi ili iweze kushamiri, nitakwambia sababu kubwa tatu. La kwanza, swala la teknolojia. Mzee Simbeye hapa atakuwa nadhani atatusaidia zaidi. Unapozungumza sekta binafsi, unataka kuweka mazingira bora ya sekta ya teknolojia inayoshamiri kwa kiwango kikubwa sana, ili kuwapa nguvu sana watu ndani ya taifa lako kuiendesha sekta binafsi yenyewe. Na tumeona mifano. Kwa mfano, ukiangalia uwezo wa kiujuzi unaotokana na swala la teknolojia katika sekta binafsi nchini Tanzania uko chini kwa asilimia 42 kulinganisha na nchi ya Kenya. Sababu moja inayotajwa kwa mfano walau ni kwamba kuna mwingiliano mdogo sana, yani infusion ya teknolojia kwa sababu ya sheria na taratibu nyingine nyingi kuhusu sekta binafsi.
Zinabana.
Iko chini kwa asilimia 37 ya Tanzania dhidi ya nchi kama India. Iko chini kwa zaidi ya asilimia 62 ya nchi kama Afrika ya Kusini. Katika mazingira haya ni kwamba utahitaji nguvu kubwa sana Ya kuiconnect kwa kiwango kikubwa unapozungumza swala la teknolojia ili iweze kwenda mbele. Nakumbuka kwamba sasa tunapiga kelele sana kusema kwamba ni hatua ya viwanda ya ambayo yenyewe kwa jinsi ilivyo inatafsirika kiteknolojia zaidi. Sababu ya pili ni ya kuhakikisha kwamba unaweza kuhakikisha kwamba ushindani wa sekta binafsi unapimika katika viwango ambavyo inaweza ikavuka, yani ikapanua mwanda yake nje ya mipaka ya taifa. Na hii ni muhimu. Sekta binafsi kwa jinsi ilivyo hivi sasa, ikiwa na nguvu ya kutosha, soko la Tanzania haliwezi kuifanya sekta hii ishamiri. Kwa unahitaji kuiongezea nguvu sana. Na ukiangalia duniani kote, sekta binafsi ambazo zinanawiri sana kwenye mataifa mengine ni kwamba zimekuwa na uwezo wa kutanua mbawa zake zaidi ya mipaka. Na huo ndio uchumi wa kisasa, uwe na sekta binafsi ambayo kwa mfano tutafurahi zaidi tukiwa na sekta binafsi nchini Tanzania ambayo inateka soko la Afrika Mashariki na Kati, kwamba bidhaa zetu, huduma zetu, uwezo wa watu wetu katika sekta yenyewe binafsi ndio wenye nguvu kuliko maeneo mengine yanayotuzunguka.
Ulisema sababu tatu. Ya tatu?
Hiyo itakusaidia kufanyaje? Itakusaidia kuwa na nguvu kubwa sana ya kutengeneza ajira nyingi kwa kiwango kikubwa, lakini itakusaidia kupata mapato makubwa sana serikali. Jambo la tatu ambalo ni muhimu kuliko yote ni kwamba unapoiangalia sekta binafsi na sera za kitaifa dhidi ya sekta binafsi na sera za kitaifa za maeneo mengine, pale ambapo sera zenu na sekta binafsi ndani ya taifa zinaweza kuwa hazitoi mwanya huo mkubwa sana wa sekta binafsi kukimbia kwa kiwango kikubwa, wenzenu wanatumia nafasi hiyo hiyo kucheza na taratibu au kucheza na sheria, I mean sera, ili kuhakikisha kwamba wataidumaza sekta yenu ndani ya taifa. Kwa kuna mapambano makubwa sana ya sekta binafsi kati ya taifa moja na taifa nyingine pale ambapo sera zile zinakuwa zikutoka katika mkondo fulani. Kwa ninachosema mwishoni, sio mwisho kwa muhimu, mjadala mkubwa hivi sasa, na Mzee Simbeye ningependa kuomba katika, na najua kwamba bahati nzuri unazungumza kwa staha, unajenga hoja, ni wakati mwafaka wa sekta binafsi na wataalamu kuangalia hivi sasa tunajaribu kwenda chini chini, lakini kuna nguvu kubwa sana ambayo inajaribu kuonesha market capitalism au market economy sio nzuri, kimsingi iwe replaced na state capitalism. Consequences zake kwenye sekta binafsi na kwenye uchumi wetu ni zipi? Na je, tunaweza kwenda kwa njia hiyo au tutafute njia ambayo ni nzuri zaidi? Kama maswali haya tukiyajibu, kuna future nzuri sana. Kama alivyosema, bila kuyajibu itakuwa ni vigumu sana kufikia malengo yetu ya mwaka 2025.
Mkurugenzi Simbeye, kuna kitu umechukua hapo kwa hizo dakika za mwisho alizoongea.
Mimi natoa ushauri wangu kwa nchi. Tusirudi huko. Tusirudi huko ambapo tunataka kusema kwamba ni state capitalism. Mimi nasema tulijaribu. Tulijaribu kupitia uchumi wa uhodhi, tumeshindwa. Tumeshindwa. Na mimi nakwambia kwamba hakuna nchi, China wenyewe wana hiyo state capitalism, lakini mimi nakwambia msukumo wao mkubwa sasa hivi China ni sekta binafsi. Sasa hivi China wana sheria za kuandikisha watu binafsi kwenye wanaofanya biashara na kuandikisha makampuni. Sasa hivi watu binafsi walioandikishwa China wanakaribia, yani biashara zinazoendeshwa kibinafsi na wako registered kabisa. Sisi hapa Tanzania tuna ambao tunaita business name registration ambayo ni kama sole proprietor. China na wenyewe wanayo. Sasa hivi tunaelekea watu milioni 100. Na wanazidi kuweka vivutio vya watu binafsi kwenda kwenye hiyo biashara kwa sababu walishaona kwamba lazima tuende na sekta binafsi. Lazima mfumo wa kwenda kwenye market economy ambayo inaruhusu individual. Kama alivyosema doctor, unajua capitalism ni uzalishaji, ni uzalishaji wa huduma na bidhaa ambao unafanywa na individuals na private companies. Sasa unaposema ile inayoendeshwa na serikali kwamba serikali na wenyewe wanafanya uzalishaji, hicho kitu tusirudi huko. Haiendi hivyo. Sio dunia ya leo haitaki serikali iende kwenye masuala. Serikali, daktari amezungumza, kuna maeneo ambayo serikali inaweza kwenda. Maeneo hasa yale ambayo inawezekana kwamba hayana mvuto zaidi kwa sekta binafsi. Serikali inaweza kwenda kule na sisi tunadhani kwamba ni kitu kizuri.
Labda mkurugenzi
Lakini tusirudi kwenye uchumi hodhi, no, haitatusaidia.
Kuna mjadala nimesikia baadhi ya watu wamezungumza kwamba tumekuwa tukisema sekta binafsi, na hata hapa tumesema kwamba sekta binafsi kwa lugha nyingine ni kama engine ya uchumi wa nchi, si ndio? Tunakubaliana.
Ndio engine sasa ya uchumi.
Sasa kuna wanaoondoa hiyo hoja, wanasema no, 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 haiwezekani, si hivyo. Ni kwamba lazima serikali ifanye pia.
Hilo nalisemaje?
Mimi nasema hivi, ukiona nchi ambayo sekta binafsi yake iko dhaifu, sio nzuri, inashindwa kuchukua fursa, basi kuna tatizo kwenye serikali hiyo pia. Kwa sababu mimi nakwambia kwamba kwa mfano uchukua nchi kama Marekani. Nchi Marekani, unajua hizi ndege za kijeshi za Marekani zinatengenezwa na sekta binafsi, makampuni ya sekta binafsi.
Kutengenezwa.
Yes. Tenda za jeshi Marekani zinazotengeneza nani Marekani, ndege za kutengeneza ndege za jeshi ni makampuni yanayotengeneza ni private sector. Wametengeneza mazingira kiasi kwamba private sector ndio inafanya mambo hayo. Ukitaka kufikia uchumi huo lazima uiruhusu private sector ifanye ubunifu, ifanye research, ifanye kila kitu ili uweze kuwa ahead ya kila kitu. Kwa hiyo tunapozungumza kwamba huwezi kuifanya kama tunavyofanya nchi zingine, sio kweli. Sio kweli. Ni kwamba mazingira.